Yvonne. Nakumbuka nilivyoingia chuo kikuu Ardhi mwaka 2012. I was such a lonely boy. Luckily enough, 2013 wakati nikiwa second year, ndo Yvonne alikuja. Actually, sincerely, Yvonne was my crush kuanzia campus. Yani the first time I laid my eyes on her, nilimuona wakati anafanya registration. So unajua wakati first years wanavyokuja, sisi ma second year ndo tunakuwaga mbele mbele sana. Kwa hiyo nikamuona pale, she was so clean, chocolate color, she was short. By the way, short girls are very romantic. Kwa hiyo nilivyomuona tu, sasa shida ikaja, guys were like telling me, no, the girl is so beautiful. There are some other guys who have money or whatever who are chasing after her. Alafu wewe ni campus boy, huna pesa, huna nini. How are you going to treat her? Kweli hiyo ikanivunja moyo. Kwa hiyo since 2013 nafikiria alikuja kuniona, tulikuwa tujai salimiana wala kuongea chochote. Tulikuwa tunaonana tu like tunapita, tunaenda cafeteria, tunakula, tunaangaliana, but sikuwahi msalimia. In fact, nilikuwa namuogopa. She was such a classic lady. She is still a classic lady, but she was such a classic lady. Ukijua ma classic lady wa chuo walivyo, ndo hawa. She was not a slay queen, no. Kwa hiyo tumekaa 2013, 2014, 2015 mpaka mimi nika graduate 2016, nikamwacha. Hatukuwahi ongea chochote. But she was my crush. Na mnaelewa crush ni mtu unayempenda but unaogopa kumwambia. Kwa hiyo tumekuja kumeet after 3 years. Mimi nilikuwa naenda kwenye, kuna hoteli moja inaitwa Golden Fork. Kwa sababu as a bachelor nilikuwa naenda nakula pale napita. Yeye siku moja akaja na the family. That was my second time sasa kumuona after chuo. Nilivyomuona tu, of course, sasa sikujuaga ni Mwaya, lakini swaga alizokuja nazo, kwanza alikuwa anachezesha funguo hivi. Akanisalimia, hey, how are you? Sasa alivyoniona mimi na kaptula changu nini, akajua tu wamemaliza chuo still bado ana hang maisha. Kwa hiyo akawa anataka kuona mimi nione kifunguo yake kwamba she has made it in life, kwamba ana funguo na nini. Kweli nikaogopa, nikasema, sasa huyu my crush tena, mbona magepu yanakuwa makubwa hivi? Kwa at the end of the day tuka exchange numbers pale na nini, tukakumbushana chuo na all that. Then nikajua tayari maybe she has her own life na maisha yanaendelea. But something still came into my mind, ikasema, Gary, this time round you have really to hit the shot. Sasa wewe kwanza, huyu raundi ya pili Mungu amemleta tena. Wewe tena unashindwa tena, natoka hivi hivi hata hujamwambia lolote. Kwa hiyo kusema kweli ilibidi nirudishe majeshi, zile vibes zote zile za high school na nini, ilibidi sasa maneno yote mazuri nitafute. Kwa hiyo siku hiyo nikampigia simu. Kumbe kumpigia simu, she was in her car driving. Kaniambia, I'm on a jam. Well, I'll call you later. Sasa I call later tena ya nini tena wakati mimi nataka kukuambia sasa hivi? Akaja akanipigia kama kawaida. Waya wanaga taabu. Akaja akanipigia. Hiyo ilikuwa saa 1. Nimesubiri hiyo simu saa 5 usiku. Hiyo simu nilikuwa naisubiri kwanza. Nimekaa mpaka saa 5 ndo simu ina nika feel so joyous. Nikaanza pale sasa Kiingereza vingi. You know the other time, you're in campus, it was all this, you are my crush, it was, akaniambia, akana nisikiliza. As usual, she's a very intelligent girl. Very intelligent and very smart. Sasa baadaye ndo akaja akaniambia, I'll think about it. Unajua nyi guys kama nyie, akaanza zile story. Nyie wanaume, wavulana vijana wa siku hizi, hamueleweki, hamko serious. Nikamwambia, I'm very serious. In fact, if you give me an opportunity, I'll show you how serious I am. Sasa the first time kumwonyesha how serious I was, nikamwambia, you know, we Luos, we don't arrive, we land.
Sijui unanielewa? Sisi Wajaluo hatuwasili ila tunatua. Kwa hiyo nikamwambia, the moment you accept me, my dear, you'll be flying to Luo land. Utakuwa unapanda ndege tu kwenda kumsalimia mamangu Jaluoni huko. Alisema sasa hiyo ndo lugha tu unaweza ukaniambia. Nikamwambia si Wajaluo hatuongeagi, si tunatenda tu. Kwa hiyo kitu kingine nachohitaji from you is just to, I've been so lonely for a very long time, and when I saw you for the second time, I just felt like you're the one who is meant for me. Luckily enough, I was so surprised. Akaniambia, if you want, njoo nyumbani, introduce yourself to my parents. She's God-fearing, she's very matured, and kwa sababu I'm that person who likes somebody to shock me. Yvonne alinishock. Nimekuja kurealize Yvonne anafanya vitu vikubwa kuniliko. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa najifikiria niko pale, but I've come to realize if I'm bringing 50, Yvonne will bring 60, 10% more than what I bring. Kwa hiyo she has been very special, she's very good. Now I thank God for bringing Yvonne to me. And above all, this is just a secret to tell you. Yvonne, baadaye nikuja kurealize I took the best student in Aru kwa darasa lao. She was the best student, and I also took the most beautiful lady in their class. That's all.
Jamani, Wahaya nafikiri tuongeze mahali, maana kwa stori za huyu bwana wa Kijaruo hapa tumechelewa. Too late. Sasa itakuwaje?